We mentioned that we mingle with other Christians and other religious people precisely as witnesses, because we have a good news and everlasting gospel to share in the context of the three angels' messages. And I would like to just
Kadri dhoruba inavyokaribia, kundi kubwa la watu ambao wamedai kuwa na imani katika ujumbe wa malaika watatu, lakini hawajatakaswa kwa njia ya utii wa ile kweli, wataacha msimamo wao na kujiunga na safu za upinzani. Kwa kuungana na ulimwengu na kuungana na mtazamo wake, wamefikia hatua ya kuangalia mambo katika nuru hiyo ya kiulimwengu, na wakati jaribu litakapoletwa, watakuwa wamejiandaa kuchagua upande rahisi unaopendwa na wengi. Watu wenye talanta na hotuba ya kupendeza ambao hapo awali walifurahia ukweli, watatumia nguvu zao kudanganya na kupotosha lilopo. Watakuwa maadui wachungu sana wa ndugu zao wa kwanza. Wakati watunza Sabato watakapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi wa imani hawa watakuwa mawakala stadi wa Shetani kuwawakilisha vibaya na kuwashtaki na kwa ripoti za uongo na uzushi ili kuwachochea watawala dhidi yao. Maranatha, ukurasa wa 196 paragrafu ya pili. Karibuni sana watu wa Mungu. Leo nahitaji ni tujifunze kitu kimoja ambacho kinaweza kikatusaidia hasa wakati huu wa mwisho. Siku za nyuma hapa General Conference walikaa, na baada ya kuwa wamekaa kulikuwa na mazungumzo mengi, lakini kitu kimojawapo ambacho kizungumza walihusu kuhusu habari ya uhuru wa dini, na kiongozi wa dini hapa tutamfahamu ambao ni Ganoune Diop alipewa wasaa wa kuzungumza, na baada ya Diop kuzungumza alizungumza kuhusu habari ya umuhimu wa Waadventista wa Sabato kwa watu wa kiekumene, yaani kuwa watu ambao wataunganika na Wakristo wengine kuhusu habari ya kumtangaza Kristo. Lakini wapendwa, tufahamu ya kwamba Waadventista Sabato na ujumbe wa kipekee, ujumbe ambao unawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lakini makanisa mengine huu ujumbe umenyimwa. Sasa je, tunapoungana pamoja na kuwa kitu kimoja, je, tofauti itaonekana? Kulingana ndio panasema kwamba tunapaswa kuwa hivyo kwa sababu tunapoungana pamoja tutawapelekea pia kuhusu habari ya dini yetu, misimamo yetu, na watakapotuona basi wanaweza wakaondolewa. Na hiyo video ambayo Diop alizungumza kwenye session ya General Conference ni hii hapa pendwa, isikilize tuone kwa muktadha wa roho ya unabii na Biblia. Je, Diop yuko sahihi?
We mentioned that we mingle with other Christians and other religious people precisely as witnesses, because we have a good news and everlasting gospel to share in the context of the three angels' messages. And I would like to just show you very briefly few slides. One of the organizations that we have been attending as a church since 1957 is the Conference of General Secretaries of Christian World Communions. These are top leaders of other Christian denominations, secretary generals, and all the major Christian churches are actually represented there. I mean, those churches which are recognized as genuine Christian church. In fact, it is interesting to see there is a list of Christian churches. If I go back, Christian World Communion, and here you can see the Seventh-day Adventist Church is recognized. Yes, we are not seeking approvals from other people, but Being recognized as a genuine Christian church is important. There is no shame in being recognized of a Christian church. And that doesn't mean trying to please other people, but our credibility is at stake. In fact, on this list, you can see there are, the Anglicans, Baptists, Christian Holiness Association, and here you have the General Conference of Seventh-day Adventists, recognized as an official church. But you can see here, Bird Beach, right? And this was a meeting already in 1999. Again, mingling with other Christians is not compromising. It is also to make a statement that we are a genuine Christian church. Bert Beach was actually elected as secretary of this organization. After him, he introduced John Graz, who became secretary. Again, what does it mean? Organizing one meeting a year where leaders meet to dispel prejudice. After John Graz also introduced me to this group, and they elected me as the secretary. I organized a yearly meeting where I meet all genuinely recognized Christian communions. So you thank you so much, Elder Wilson. Thank you for your support also during these years. And thanks, Audrey, for also advising us and being with us all the way. Thank you so much. Thought I didn't thank you.
Wapendwa, huu ni mvinyo wa Babeli. Siku moja tutaelewa kilichokuwa nyuma ya hili vuguvugu lote. Wapendwa, tuamke, Yesu anakuja tena mara ya pili. Tutaona mambo mengi zaidi ya haya, sababu ulimwengu, wapendwa, upo kinyume nasi. Na Ganoune Diop baada ya kumaliza alimshukuru Ted Wilson kwa sapoti yake, sapoti ambayo kwa kweli amekuwa akimsapoti kwa tangu alipoingia kama kiongozi wa uhuru wa dini mpaka sasa, toa sapoti. Swali langu na lako ni kwamba je, umoja ambao Diop anaozungumza ndio ambao umoja unaozungumzwa na maandiko matakatifu pamoja na roho ya unabii? Ganoune Diop, wapendwa, hakuishia tu hapo. Aliweza kuzungumza ya kwamba yeye pia ni kiongozi, yani katibu wa umoja wa dini. Na akasema kwamba Accra Ghana pia wamemwalika aweze kuzungumza kuhusiana na habari ya kitabu cha Yohana 17 kinachozungumza kuhusu habari ya umoja, kwamba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Swali langu na lako ni kwamba umoja unaozungumzwa hapa ndio ule ambao Yesu alizungumza? Umoja ambao anaozungumza ndio umoja ambao Kristo alizungumza? Hilo ndilo swali langu na lako. Leo tutaiuliza pia roho ya unabii. Na kweli baada ya hapo tarehe 15 mpaka 20 kile kikao ambacho Diop alikuwa kule Accra Ghana kimemalizika sasa, na yale ambayo yalizungumzwa kule, wapendwa, ni kama yafuatayo. Hebu tuone, je, Diop alichokuwa kinakuzungumza na kilichokikuta kule Accra Ghana ndicho ambacho Diop atushawishi pia na sisi tuwe hivyo? Je, kuwa hivyo ni kushusha viwango vya standard ya injili yetu au tu ni kuzima kabisa habari ya ujumbe wa malaika watatu? Tazama wapendwa, kile ambacho kiliendelea kule Accra Ghana.
Next week, I will be in Accra, Ghana. The Global Christian Forum is going to meet. As a matter of fact, they had asked me, a Seventh-day Adventist, to exegete John 17 and explain this text, of course, in the context of Christian unity. So a Seventh-day Adventist is presenting before other Christians the supremacy of Jesus Christ. See, so this is a miracle from God.
On behalf of the All Africa Council of Churches as we come to this gathering in Africa today. So as I prayed about the message that God would want me to deliver to his people at this gathering, and I'm grateful for my Pentecostal brothers and sisters who are here, because it is the Pentecostals that gave me a solid faith. Thank you, Pentecostals. As I was growing up, we had to go to school And some of the best schools in the country, as in many countries, are the Roman Catholic schools. So thank you to the Roman Catholics for my education. They were very nice sisters and very nice, it was Dominican sisters at one time, and then it was the Jesuit fathers at another time, and I'm grateful for that. And then later on, I needed to do theological education, and so the Presbyterians offered me ministerial formation. Thank you to the Presbyterians. And while that was happening, I was getting my ministerial formation. Our family was going through a tough time, and the United Methodists gave us a church home. Thank you to the United Methodists. But my favorite of all are the Wesleyan Methodists. They gave me a husband. I love you, Methodists.
So heading the Roman Catholic delegation here, all the way from the Vatican, designated by the Pope to be with us today, Archbishop Flavio Pace. Please stand. Thank you very much. Archbishop Flavio Pace. Thank you very much. Thank you very much. And here with us also is the Reverend Professor Dr. Jerry Pillay, General Secretary of the World Council of Churches. Thank you. Thank you very much for coming. We all are equals. You don't have to apologize for who you are or for what you believe. You have to listen to your neighbor. You have to listen without judgment. Listen to what God's Spirit would have you hear and take to heart. To create an open space wherein representatives from a broad range of Christian churches and interchurch organizations which confess the triune God and Jesus Christ as perfect in his divinity and humanity, can gather to foster mutual respect, to explore and to address together common challenges. Through global gatherings, regional meetings, and other consultations, the Global Christian Forum's focus has been on creating open spaces where trust and mutual respect can grow between the various parts of the global Christian community, which have been estranged, alienated, and divided from one another. This fosters a foundation for unity, which is a gift of God's Spirit. It's our calling to foster unique opportunities for the painful divisions in the body of Christ to find healing and reconciliation, to strengthen our presence and our witness in a world that is so loved by God.
So it's a wonderful spirit of great unity, good conversations, and people coming together to learn what it means to be together in Christ. And sharing, participating, listening to each other, learning to love, learning to forgive, learning to work together. And I think that's the big focus in terms of what it means to be churches together. So that's why even a gathering like this is important, because it is a coming together of Christians learning to work together to be able to proclaim that same message to the world. How do we talk about peace to the world when we don't have peace amongst ourselves? How do we talk about reconciliation and healing as churches when we are not living that ourselves? And so I think it's first a message to us and a message through us to the world.
Knowing that we all share one faith in Jesus Christ, I think has given everyone a peace, a sense of peace, despite all our differences that just seem to fall into the background once we come together and see Christ in each other. I think that has been really cool.
Coming to the Global Christian Forum has expanded my horizon, has opened my mind, basically to embracing different cultures and different ways of engaging faith, and meeting a lot of young people here and even older people who have in various ways sharpened and opened my mind to understanding more of the diversity.
This also Gave me the idea that reconciliation, we should also put that into consideration and forgive and hold together and also build churches. Right now as we live, we need to, as churches, gather together and hold each other and grow the future as well.
Diop amekuwa akiingia hata kwenye mikutano ambayo Papa akiwepo, na wakati mwingine ameshikana na mikono na Papa ambayo tunamsema sisi ni mwana wa kuasi. Ndipo mahali ambapo kiti cha enzi cha shetani kilipo. Je, tunaweza kufanya hivyo? Mungu wetu atusaidie sana. Kuanzia Aprili 15 mpaka 20, 2024, mkutano wa nne wa kidunia wa Jukwaa la Kikristo Ulimwenguni uliidhinishwa kumbukumbu yake ya miaka 25 na kukutana ili kuimarisha uhusiano wa dini mbalimbali na kusukuma umoja unaoonekana wa makanisa yote. Tukio hilo lilisifu imani ya Kipentekoste, elimu ya Kikatoliki, mababa wa Jesuiti, mafunzo ya wahudumu wa Presbyterian na mafunzo ya wachungaji wa Methodist. Dr. Casey Elsamwa, katibu wa Jukwaa la Wakristo Ulimwenguni, aliwaambia mkutano wa kimataifa wa Wakristo huko Accra, Ghana kwamba sote ni sawa na kwamba hakuna mtu anayepaswa kuomba msamaha kwa wao ni nani au ni nini. Kuamini pia alimkaribisha mwakilishi wa Vatican Askofu Mkuu Flaviano Pace aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco. Tazama wapendwa, kila ambacho ndio kilikizungumza katika huu umoja wa dini. Alikuwa akisifiwa, alisifiwa majesuit wapendwa, ilisifiwa elimu ya Kikatoliki, elimu ya Roma. Ndicho ambacho pia Waadventista lazima tukifanye wapendwa. Au tunaanza kuacha njia, au tunaanza kujiunga na ulimwengu. Hii wapendwa ni ecumenism. Hii wapendwa, tunapelekwa kwenye umoja wa dini ambapo tusipoamka wapendwa, tunaweza kukutwa tumechelewa. Hii inashusha standard ya Waadventista wa Sabato. Habari ya kuhubiri makosa ya Babeli tutaacha sasa. Kuhusu habari ya kuhubiri ubaya wa upapa tutaacha sasa, na tutapokuwa kitu kimoja wapendwa, hatutomhubiri Yesu anayekuja tena mara ya pili. Lakini sikiliza, ni Desire of Ages ukurasa wa 356. Mwokozi wa ulimwengu anasema nini? Sikiliza nabii anavyozungumza. Yesu mwenyewe kamwe hakununua amani kwa maelewano. Moyo wake ulijaa upendo kwa wanadamu wote. Yesu wapendwa, alijaa upendo kwa wanadamu wote, lakini kipi ambacho hakukihitaji? Lakini hakuwahi kuziacha dhambi zao. Alikuwa rafiki yao kupita kiasi kuweza kukaa kimya wakati walipokuwa wakifuata njia ambayo ingeharibu nafsi zao. Yaani huyu Mwokozi wa ulimwengu hakukaa kimya kukemea dhambi za hao watu waliowapenda. Ndivyo inavyotakiwa tuwe pia, sababu Yesu ni kiongozi wetu. Lakini tunaambiwa ya kwamba tukaungane nao hawa, tutaweza kutetea, tutaweza kuambia dhambi zao. Je, kilichotokea Accra Ghana, Ganoune Diop alitetea, alitaja kwamba Babeli ni nani? Alitaja ubaya wa Ukatoliki, alitaja ubaya wa upapa, alihubiri habari ya ujumbe wa malaika watatu. Wapendwa, huu ni mtego. This is snare. Lakini pia nabii wa Mungu anazungumza Review Herald ya Desemba 13, 1892, kama vile Mungu alivyowaita wana wa Israeli kutoka Misri ili waishike sabato yake, ndivyo anavyowaita watu wake kutoka Babeli. Ndivyo Mungu anavyowaita watu wake watoke wapi? Babeli. Ndio anatuambia tuende Babeli. Mungu anasema tutoke Babeli. Vitu viwili tofauti. Watu wa Mungu tuweze kuamka. Sio wakati wa kuamini wapendwa viongozi, hata kama wanatupeleka pabaya. Ni wakati wapendwa wa kutambua wakati tulionao, ili wasimwabudu yule mnyama na sanamu yake, mtu wa dhambi ambaye alifikiri kubadili majira na sheria. Amejiinua juu ya Mungu kwa kuwasilisha sabato ya uongo kwa ulimwengu. Ulimwengu wa Kikristo umemkubali mtoto wa upapa na kumlaza na kumlisha, hivyo kumkaidi Mungu kwa kuondoa ukumbusho wake na kuweka sabato pinzani. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapokwenda kwenye majukwaa haya ya umoja wa dini, wapendwa, tunakwenda kutukuza upapa. Na Mungu anasema kwamba watu waitwe watoke Babeli, lakini viongozi wanasema kwamba tuende Babeli tukashirikiana nao tukawaambie nini, huku ujumbe wetu sisi the life and death message. Ujumbe wetu ni ujumbe wa kifo na mauti, ujumbe wa uzima na mauti, ujumbe unaoandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu, ujumbe unaoandaa watu kwa ajili ya mnyama, sio ujumbe wa kuchanganywa. Wapendwa, waitwe waje, sio sisi twende Babeli. Review Herald ya mwaka 1906 ya Aprili 19 anasema hivi nabii wa Mungu. Ulimwengu unajua kidogo sana ukweli ambao tunauamini. Yaani upendo, ulimwengu unajua kidogo sana ukweli tunaouamini. Na kwa njia iliyo wazi, iliyonyooka, ujumbe wakati huu lazima utolewe kwa ulimwengu wote. Ujumbe umenijia, waamshe walinzi. Hebu kila mmoja sasa aingie katika utaratibu wa kufanya kazi. Tuna ujumbe unaopima, unaopaswa kutolewa. Wapendwa, ujumbe wetu sio wa kawaida. Ujumbe wetu sio wa kuunganika. Tukiunganika tutawaambia nini wapendwa? Watoke Babeli wapi? Huku sisi nasi tumekwenda Babeli. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu. Na nimeagizwa kuwaambia watu wetu, unganeni, unganeni, lakini hatupaswi kuungana na wale wanaoiacha imani. Tukizingatia roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Kwa mioyo yetu mizuri na yenye fadhila na ya kweli, tunapaswa kwenda mbele kutangaza ujumbe bila kuwajali wale wanaotanga mbali na ukweli. Yaani nabii anasema kwamba inapaswa twende mbele, si wapendwa, kwa kuungana na Babeli. Watu waitwe kutoka Babeli, sio sisi kwenda Babeli. Huo ndio ukweli wapendwa. Hiki ni mtego unaoandaa watu kwa ajili ya umoja wa dini, hata ndani ya Waadventista Sabato. Viongozi ndio ambao watawaingiza watu kwenye ecumenism, na hii wapendwa ni ecumenism pure. Lakini pia Paulo alizungumzaje kwenye Wakorinto wa pili 6:15? Nasema hivi: tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Anayesema ni nani wapendwa? Bwana. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Hivi tunapokwenda sehemu ambayo inausifu upapa, unausifu Roma, unasifu elimu ya Vatican, hiyo sehemu ni sehemu salama? Hata kama tunakwenda kueneza nuru yetu, ni sehemu salama? Wapendwa, siyo sehemu salama. Huu ni mtego ambao shetani anautumia tuweze kujiunga na kanisa. Mungu wapendwa, wabariki sana na niweze kuwatakia sabato njema.
Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili. Tukutana tena